Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Jafet Kidago kutoka usharika wa Mtwivila. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupa kibali cha kuhudhuria kongamano hili kubwa la maombi ambalo limeandaliwa na dayosisi yetu ya Iringa. Tumeanza siku ya jana, lilifunguliwa rasmi, lakini leo tumeanza masomo na tumekuwa na askofu wa dayosisi ya Kusini, Askofu ya George Mark Fihavango ambaye ameanza na kutufundisha somo la kwanza. Hakika kongamano hili limekuwa ni baraka kwa leo, siku ya kwanza tumeona baraka nyingi za Mungu na tumeona namna ambavyo Mungu anawatumia walimu ambao wamesimama kwenye madhabahu, lakini pia tumepata nafasi ya kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya dayosisi na kanisa kwa ujumla, na ninafurahi kwa sababu waombaji pia wamehamasika wako na tunaendelea kumtukuza Mungu. Lakini niwakumbushe wale ambao pia bado hawajafika au walikuwa wanasubiri, tayari kongamano limeanza, bado tuna siku kadhaa mbele. Tunakukaribisha tena, karibu tupate nafasi ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu, lakini tupate nafasi pia ya kuomba. Kama sisi watumishi tunaisimama kwenye madhabahu, wachungaji, wainjilisti, tunajua tunatumia muda mwingi kupata nafasi ya kusema zaidi, lakini tukiwa katika kongamano hili tunapata nafasi ya sisi pia kutulia na kusikia neno la Mungu na sisi kulishwa na kupata nafasi ya kuomba ili tunaporudi kwenye sharika tena tuendelee kutumika kwa upya na tukiwa na nguvu mpya. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini kipekee nishukuru kwa ajili ya dayosisi yetu ya Iringa kuandaa kongamano hili zuri sana sana na la baraka. Niombe liwe ni mwanzo tu, lakini yawe ni makongamano itakuwa endelevu ili tuendelee kupata nafasi ya kuomba na kuendelea kuombeana. Amin. Asante, Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Mchungaji Atupelage Magelanga kutoka Usharika wa Kalenga. Nipo katika Chuo Kikuu cha Iringa, zamani Tumaini. Tupo kwenye kongamano la maombi, kongamano ambalo limeandaliwa na dayosisi yetu ya Iringa. Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwamba kongamano limekuwa la baraka kwetu, lakini pia kongamano hili limetufanya tuungane kwa pamoja, wainjilisti, wachungaji na watu mbalimbali kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali, nchi, dayosisi, kanisa na vitu vingi ambavyo tumeviombea. Kwa kweli nipende kuwashukuru watu mbalimbali kufika kwenye kongamano hili, kwa sababu siku ya kesho bado kongamano linaendelea. Tuwaalike wakina mama, Biblia kama inavyosema, tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomba. Niwaalike wakina mama wenzangu tuje tupate kuomba, lakini wakina baba pia tuje tuombe, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na watu mbalimbali. Karibu tuje tuungane pamoja kuomba, lakini pia kufundishana neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni.
96.7 Furaha FM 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 FM.